Nionyesha upendo ambao sijaona kwa wengine. Huyu halali wala hasinzii, hata leo hajawahi kunichoka.
Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele. Nasema haleluya, haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wewe mzima asubuhi ya leo, Yesu amekuokoa na korona, amekupitisha katika kila mitego. Unazo sababu za kupiga kelele mbele za Bwana Yesu. Shangwe na vigelegele. Nasema haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Wapi nduru kwa Yesu wewe? Haleluya. Kanisa la Bwana, mtasamehe katika jina la Yesu, napenda kelele sana. Haleluya. Baba Bishop, Mama Reverend, wazee wa kanisa na wasalimu nyote katika jina la Yesu asubuhi ya leo. Namshukuru mtumishi wa Bwana kwa kunipa nafasi nikaweze kusimama mbele zenu. Karibuni sijapiga kelele. Sasa kinywa changu kinatamani sana kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya, haleluya, haleluya. Woo! Jamani, kama si Yesu kutulinda na korona, tangu imeingia mwezi wa tatu mpaka sasa tuko wazima katika kanisa letu, hatujashuhudia hata mtu mmoja ambaye ameshikwa na korona. Tunamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wamesafiri hapa na pale katika ile miji mikubwa ambayo ilikuwa na korona, lakini Yesu amewaepusha na hakuna hata mmoja aliyepatikana wala kuonekana na dalili. Jamani, ni kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo la kawaida. Wapendwa, imemgharimu Mungu ni kwa sababu ya neema yake. Tunakula, tunakunywa kwa sababu ya neema yake. Hata tukikosa, Yesu atakuwa bado ni Bwana, hajabadilika. Haleluya. Namshukuru Bwana asubuhi ya leo kwa sababu ya rehema zake na fadhili zake. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Kama vile nimetangulia kusema, nimeoleka kwa mume mmoja na watoto wawili. Nasikia kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Bwana kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu sana katika maisha yetu. Yeye ni Mungu mwenye kutuwazia mawazo mema, ijapokuwa hali zinaendelea zinaenda zikibadilika hapa na pale, mambo yanaendelea kuwa vile alivyo, lakini hakuna kile ambacho kitaweza kututenga na uso wa Bwana ama na wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mchana wa leo nataka tu niongee maneno machache kuhusu kwa mtumishi mmoja wa Mungu ambaye huwa ananitia moyo, Paulo. Unajua Paulo alikuwa na moyo mkuu. Na wakati alikuwa na moyo mkuu Paulo, hata kama ule wakati alipitia mambo mengi sana, lakini Paulo ananifurahisha kwa sababu alisimama kama mtumishi wa Bwana na akatetea Injili na akatetea haki mpaka Mungu akahakikisha amempitisha pale mahali na Paulo akawa mshindi. Jambo la kumshukuru Paulo ni kwa sababu kila mahali Paulo alipita akikuta watu wa Mungu waumini, alikuwa anawatia moyo na kuwatoa katika ile hali ya kuwa chini na kuwainua juu katika imani yao. Hata wakati Paulo mambo yalienda kuwa mazito sana, akaonekana kana kwamba yule Mungu anayemwabudu ni Mungu ambaye anapigwa vita sana, wakaona ni vyema wakaweza kumweka katika mahali pale kifungoni. Lakini maandiko yananitia moyo kwa sababu Mungu hakuweza kumwacha Paulo, kwa sababu Mungu alikuwa anaangalia moyo wa Paulo ndani, akaangalia huyu ni mtumishi wangu, hakuna siku amenikosea, na leo hii amempata haya, ameingizwa katika korokoro ile. Lakini Paulo ananifurahisha pale alipoingizwa hakuacha kumwomba Bwana, aliendelea kumwomba Bwana, aliendelea kumtukuza Bwana. Leo hii wapendwa, wakati tunapitishwa katika mahali pazito, wakati umefikishwa katika ile kona, huenda ikawa bado ukafika ukaona ya kwamba Mungu haoni, lakini endelea na ile huduma Bwana amekupatia, endelea kumwita Bwana, maana Bwana Yesu ni mwaminifu na atakushika mkono, atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba atatuma malaika katika ile shida, hata kama ni ugonjwa unaopitia mpendwa, Yesu atatuma malaika. Hata kama ni hali ya kazi unayopitia, Yesu atatuma malaika. Lakini kitu kimoja tu nataka niseme mchana wa leo, kaa katika merikebu ya Yesu Kristo. Tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule 27 na nitaanzia mstari wa 27. Nitasoma. Hata usiku wa 14 ulipofika, tulipokuwa tukichukuliwa huku na huku katika bahari ya Adria, kama usiku wa manane, baharia wakadhania ya kuwa wamekaribia nchi kavu, wakatupa bilidi wakapata pima 20. Wakaendelea kidogo, wakatupa bilidi tena wakapata pima 15. Wakachelewa tusije tukapelewa mahali penye miamba. Wakatupa nanga 4 za tezi, wakaomba kuche. 30. Na baharia walipotaka kukimbia na kuiacha merikebu, wakiishusha mashua baharini, kana kwamba wanataka kutupa nanga za omo. Paulo akawaambia akida na askari hawa wasipokaa ndani ya merikebu hawataweza kuokoka. Basi askari wakazikata kamba za mashua wakaiacha ianguke. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Hapa ni maandiko wakati Paulo alikuwa anatia watumishi wa Mungu moyo wakati walipofikia mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wapendwa walifikia mahali wakaona ni kwamba wanaangamia, wanaenda kufa. Maandiko yamesema ya kwamba wakadhania labda wamefika mahali nchi kavu, na kumbe bado hawajafika nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mimi na wewe, kama vile tunavyotembea katika wakati huu mgumu ambao sasa Yesu anatupeleka mahali pazuri. Tunafikiria labda tumefika mahali pakavu, lakini kumbe bado hatujafika. Inatakana tuendelee kumwita Yesu ili wakati tunapopita katika pale mahali tukaweze kupata ushuhuda wa kumshuhudia Kristo. Jina la Bwana litukuzwe. Wapendwa wakafikiria labda wamefika mahali pakavu, sasa wanaweza shuka, lakini kumbe bado hawajafika. Wakaendelea kutupa zile nanga zao pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakatupa ya kwanza, wakatupa tena mara ya pili. Maandiko yanasema ya kwamba basi kwa mawazo yao wakataka kuacha ile merikebu pale na kutoka. Basi Paulo akasimama pale, kama vile bishop huwa anasimama katika kanisa na kututia moyo. Paulo akasimama pale, mtumishi wa Bwana na moyo mkuu, maana walikuwa wamedhania wamefika, lakini kumbe bado hawajafika. Wakaacha, wakaanza wakataka kuziachilia, lakini mtumishi wa Bwana akawaona. Haleluya! Nakwambia ukikaa ndani ya Yesu, ukiendelea kumtazama Bwana na ukiendelea kumtegemea Mungu, hakuna lolote ambalo linalotokea Mungu asikuachilie. Lazima atume mtumishi wake ili akaweze kukutoa katika hiyo shida na akaweze kukupitisha na akaweze kukufikisha mahali pakavu. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya! Wakati umefikiria labda umepata sana, ama labda biashara imeenda vizuri sana, kama hawa wapendwa walipofikiria wamefika mahali pakavu. Unajua sisi wanadamu wakati tumefika mahali pakavu, wakati ule nimetandaza meza yangu pamoja na jamii yangu pale, nimewekelea kila kitu pale, paka fruits ziko pale, yani kila kitu nimeandaa pale, ninaona basi nimetosheka, nimefika. Unaachilia, unasahau. Wapendwa walifika, walifikiria wamefika mahali pakavu, kumbe bado hawajafika. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya! Wakati umefikiria biashara yako imeenda vizuri sana, kila ukitoka unarudi na noti, labda wewe wa kibarua, kila ukitoka ukifika mahali unaitoa kibarua, unaweka pesa kwa mfuko, unaona umefika mahali pakavu. Wacha nikutie moyo mpendwa, nikwambie ya kwamba bado hatujafika. Inatakana tuendelee kukaa ndani ya Yesu ili tukaweze kuyafikiria yale mema Yesu ametuandalia, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba bado hatujafika, tunakaza mwendo. Hata kama naonekana nina nguvu kidogo, hata kama naonekana nina imani.
Korona, shule zinafunguliwa, umeanza kufikiria school fees itatoka wapi haraka haraka. Wengine watu wengine ni wasafiri, wanataka wanasafiri mbali. Umeanza kufikiria transport iko hapo, shopping iko hapo, fees ziko hapo, mahitaji ya nyumbani yako hapo. Wacha nikwambia kwamba tulia kwa Yesu, na Yesu ni mwaminifu, atatekeleza. Yesu atafanya, Yesu ataleta, atakupitisha na utakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ndani ya Yesu. Wakati Paulo aliona hao wapendwa wametabika sana, basi Paulo akawakaribia na moyo mkuu, kama vile baba hapa juzi alinitia moyo sana. Kuna wakati alihubiri ujumbe wa kutajirika, si kama wewe ulipokea. Hata akasema hata kama unapiga mbio kila wakati kila wakati kila wakati, lakini ipo siku inakuja. Alinitia moyo sana. Kumbe sitabaki kuwa mtu wa kawaida, kumbe sitabaki kuwa jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi Paulo alikuwa pale, akawatia moyo, akawaambia maskani, nyinyi msipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka. Nasema mpendwa, usipokaa ndani ya Yesu, wakati huu vile tunapopitishwa, wakati tunahangaika hapa na pale, usipokaa ndani ya Yesu hutaweza kuona baraka za Bwana, hutaweza kuona wokovu wa Bwana. Hata yale mambo unayoyaona, usipokaa ndani ya Yesu hutaweza kuyapata. Mpendwa, tulia ndani ya merikebu ya Yesu ukapate muujiza wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Paulo ananifurahisha, anasema ya kwamba ati msipokaa ndani ya merikebu hamtaokoka. Wengi leo tumeshindwa na imani. Wakati wa korona hata kanisani wengine hawaji. Wameshindwa kanisani ndio kuna usalama. Wameshindwa kanisani ndio kuna uponyaji. Wameshindwa kanisani ndio kuna vitu vyote. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, haleluya. Nakwambia kaa ndani ya Yesu utaona wokovu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Wakati Paulo na Sila waliwekwa katika gereza, Paulo alidumu katika maombi na milango ya gereza ikafunguka, na Paulo akatoka kwa salama, akaendelea kutangaza fadhili za Bwana. Hata wewe mpendwa utatoka salama, wapo utakaa ndani ya Yesu, wapo utaendelea kudumu katika wokovu, wapo unaendelea kushika sheria na za Bwana Yesu, na ukitengeneza mapito yako ili si Yesu akaweze kupitia, akaweze kuwa mwamba wako katika jamii yako, katika familia yako, katika kazi yako. Weka Yesu ndani, weka Yesu ndani katika biashara yako, weka Yesu ndani katika kazi yako, weka Yesu ndani katika mahitaji yako, weka Yesu ndani katika huduma yako, weka Yesu ndani katika kutembea kwako, weka Yesu ndani wakati unapoingia, weka Yesu ndani wakati unapokula na kunywa. Nasema weka Yesu ndani na utaona wokovu wa Bwana, utaokoka kutokana na magonjwa, kutokana na hatari, kutokana na mikosi, utabaki mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unajua sisi wanadamu wakati tumepitishwa kwa hali ngumu huwa tunasahau, tunasema kana kwamba Yesu hatuoni, kana kwamba Yesu hatusikii. Tunamtumikia Bwana, tunamtukuza Bwana, tunamwamini Yesu. Basi wakati nimepitishwa mahali pazito, ninaona hata ile huduma nilikuwa nafanya, kumbe Mungu wangu alikuwa haoni. Hapana. Labda yale maombi nimekuwa nikiomba, ninasema Mungu hasikii, lakini Mungu anasikia. Ni wewe tu uendelee kukaa ndani ya Yesu. Kaa ndani ya wokovu mpendwa. Wakati huu kaa ndani ya Yesu. Ukisema unateleza kidogo unatoroka, na kwambia utashikwa na korona na hautaishi, utaenda flat. Toka ndani ya Yesu uone cha moto. Haleluya. Nasema toka ndani ya Yesu utashikwa na korona. Na usiposhikwa na korona utakuja kwa mtumishi wa Bwana, nimelala njaa, nimefukuzwa kwa nyumba, nimefungiwa vifuli viwili. Haleluya. Utakuja na shida nyingi tu. Mtumishi mmoja akawa ananitia moyo, jamani, washirika wote wanaleta mahitaji kwa mtumishi wa Bwana, mahitaji yake yeye atapeleka kwa mzee wa kanisa, Sana. Huyu kijana anajisikia sana, ati tutaona nani atamuoa. Yeah! Mungu akasema nimemuumbia mtu, nikatoa kutoka ubavu na nikaumbia mwenzake. Wewe nani useme atanaringa sana hatapata? Na kuna ubavu mahali huko umekosekana, mahali haujakamilika. Yeah! Tulia ndani ya Yesu Bwana wokovu huko na wokovu wa Bwana. Wakati wengine wanakiri kushindwa, wewe hutakiri kushindwa. Utaona tu baraka za Bwana. Jamani, neno la Mungu ni taa. Haleluya, haleluya. Tulie ndani ya Yesu na tuone wokovu wa Bwana. Jamii zetu zitabarikiwa, watoto wetu watabarikiwa. Yale mambo yanaonekana hatutaweza, tutaweza. Zile njia inaonekana tutapita sisi, tutapita kwa imani. Kama jeshi la Farao liliangamia wakidhani njia ni yao, kumbe njia ni ya watakatifu wa Bwana. Hata wewe utapita salama. Kama Paulo na Sila pale gerezani, aliweza kutoka akiwa salama, na leo hii anatia moyo watu wa Mungu akiwaambia kwamba kaeni ndani ya merikebu na mtaona wokovu wa Bwana. Je, kama Paulo angeangamia kitambo, watu hao wangetiwa moyo na nani? Mungu analo kusudi la mtumishi wa Bwana kuwa mahali hapa, si bure. Hata kama anapitishwa, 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 lakini bado anarudishwa tu. Mama Maria bado hajabarikiwa, anaona kabisa jamii ya Mwalupo bado inahitaji neno la kubarikiwa, neno la utajiri. Kwa hivyo ataendelea kumweka mtumishi wa Bwana, niendelee kupokea kutoka kwake. Haleluya, haleluya, haleluya! Yaani ukitulia ndani ya Yesu unaona wokovu wa Bwana. Yaani kile ukitoka unabarikiwa, hata kama mume hajaokoka, hata kama mume hataki kuja kanisani, lakini mama mwenzangu, ukitulia ndani ya Yesu na useme mimi ni jeshi kubwa, ninatulia ndani ya Yesu, ninataka nione wokovu wako, huyu mume atafunguliwa na atakuja kanisani. Hao watoto watafunguliwa na watakuja kanisani. Leo hii ukisema huji kanisani kwa sababu ya ABCD, hawa watoto watafunguliwa na nani? Huyu mume atafunguliwa na nani? Na ukija katika nyumba ya Bwana unaonyeshwa kabisa umekaa katika merikebu ya Yesu, yaani uko ndani unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Tulia ndani ya Yesu mpendo, uone wokovu wa Bwana. Haleluya! Hata ujapopita katika moto, tulia ndani ya Yesu. Hata ukipitishwa katika maji mengi, tulia ndani ya Yesu. Hata ukiona amekuwa mazito, tulia ndani ya Yesu. Hata mambo yakiinuka vipi, hata jamii simame kinyume chako, tulia ndani ya Yesu. Hata kazi ikiisha, tulia ndani ya Yesu. Hata majirani wakusimange, tulia ndani ya Yesu. Hata mume ageuke, hata kama ni mwokovu, unajua wokovu huwa wanageuka tena sana. Hata kigeuka labda aweze kufanya mambo ambayo si mazuri, lakini mke mwenzangu, tulia ndani ya Yesu, utaona wokovu wa Bwana. Yaani utaona tu wokovu wa Bwana.